Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Nadhani awali kulikuwa na utaratibu wa kulipia maegesho, lakini kutokana na changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza tukawa tunashindwa kukusanya ada za maegesho kwenye vyombo vya pikipiki. Juzi baada ya mkurugenzi mpya kufika, tuliulizwa, je, katika maegesho ambayo mnakusanya hizi tozo ambazo mmezikusanya kwa miezi hii mitatu, wapo watu wa pikipiki? Kwa sababu mkataba unasema kwamba kusanya vyombo vyote vya moto ikiwemo pikipiki, bajaji na magari. Tukajibu ndio. Lakini kiukweli tulianza mwanzo afu tukasitisha, alafu ndio tumerudi tena. Lakini tukaambiwa kwamba kabla ya kuanza kukusanya jaribuni kuonana na wenyekiti. Tukamtafuta mwenyekiti, kuna kiongozi wangu mwingine anaitwa Kevin, nikamwambia jaribu kumtafuta mwenyekiti wa bodaboda, muelezee hili swala. Tunafanyaje jinsi ya kukusanya ada za maegesho kwa watu wa pikipiki. Sheria inasema kila kwa siku mtu wa pikipiki atoe shilingi 300 na apewe control number alipie kwa siku. Lakini kwa wiki anatakiwa kulipa shilingi 1500, kifurushi cha wiki 1500. Lakini pia kuna kifurushi cha mwezi ambao ni shilingi 6000.
Taratibu kifurushi.
Kuna vifurushi vya aina tatu. Kifurushi cha siku, endapo tu umekuja kwenye maegesho, yani umeanza kazi huko mjini, unalipia shilingi 300 kwa siku. Lakini kuna kifurushi cha wiki ambao plate namba yako ikishaskaniwa wiki nzima itatozwa shilingi 1500. Unapewa control number, unaenda kulipia 1500. Au unaona kwamba mimi sitaki usumbufu wa kila wiki, naomba nilipe kwa mwezi. Kuna kifurushi cha mwezi ambao ni shilingi 6000. Mwezi mzima siku 30, kifurushi chako kinakuwepo popote utakapopita, hakuna atakaye kubuguzi, unaonekana umeshalipia maegesho. Lengo ni kuhakikisha hela yote ya maegesho tunaikusanya, mapato yote ya kwenye maegesho tunayakusanya. Kwa msaada wenu wenye viti, naomba mtusaidie ili tuweze kukamilisha hilo zoezi. Sijui nimeeleweka?
Eleweka.
Swali
Naam. Hapo hapo taratibu, sote tutauliza jamani, sote tutauliza.
Kuwepo mwanzo, lakini naona bei yenu, maana hapa ni utekelezaji, sio kupinga tena. Naona bei yenu ni kubwa, shilingi 300. Mimi naomba kama kuna uwezekano fanyeni, kwa sababu sisi pikipiki ziko nyingi kwenye kituo. Kimfano kituo kimoja kina pikipiki labda 20 mpaka 40, kituo hichi kituo kimoja. Mngefanya mkapunguza kiwango cha dau cha shilingi 300, mkafanya 150 kama itawezekana, au 100, kwa sababu pikipiki ni nyingi kuzidia na magari yaliyopo hapa mjini. Kwa hiyo maombi langu ni hilo.
Ya kiwango ambacho kimepangwa sio wakala anayepanga, ni bei ambayo iko kwa sehemu kulingana na mji ulivyo. Miji yote tunakusanya shilingi 300 kwa pikipiki kwa siku, ambapo kwa gari ni shilingi 500 kwa saa. Ukiangalia unaona tofauti kwamba gari anakusanya hela nyingi zaidi, anafika mpaka shilingi 4500 kwa siku, lakini kwa pikipiki ni shilingi 300 tu. Yaani ni kiasi kidogo sana cha pesa ambacho wewe unakichangia kwenye mapato ya serikali, kidogo sana, shilingi 300 ambao ni 6,000 kwa mwezi. Na ukilipia kwa mwezi ina maana inapungua ukilinganisha na ukilipa ile kila siku. Kila siku utalipa zaidi. Ukipiga 300 kwa siku 30 ni shilingi 9,000. Lakini ukipiga kwa mwezi kwa ambacho tunalipa kwa mwezi ni shilingi 6,000. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna kiasi fulani kimepunguzwa utakapoamua kulipa kwa wiki au kwa mwezi. Kwa hiyo hicho ni kiwango ambacho kimepangwa na serikali, sisi hatuna namna yoyote ya kukipunguza.
Alex Mkono ni mwenyekiti wa kituo cha Sakafu hapa. Mimi nitaka tu kuuliza kuhusu bei, sikatai hiyo bei ya 300. Je, ukilipa shilingi 300 utaruhusiwa kupaki mahali popote pale?
Lipa ni kwa siku nzima hiyo shilingi 300. Yaani kama umelipa asubuhi shilingi 300 ni kwa siku nzima utatembea kwenye maegesho yote, hutodaiwa tena. Kwa sababu ikishaskaniwa haiwezi kuskani tena.
Yaani haiwezi, ile kamera haiwezi kukubali kukupa bili nyingine kwa siku hiyo. Kwa hiyo popote utakapoenda kukaa hautachajiwa.
Wewe mwisho.
Mimi asante sana mwenyekiti.
Haya, ongea Tito. Maana anayepewa nafasi anashindwa kuitumia.
Asante sana mwenyekiti. Sisi wengine vituo vyetu tunatokea vijijini huko. Sasa sijui tukija mjini.
Majina?
Na kwa jina naitwa Tito Pimbi Kapamba. Natokea kituo cha kwa Boaz. Sisi tunatokea vijijini tunakuja mjini huko. Sasa kwenye haya maegesho tunayokuja kukaa, sababu saa zingine unaenda kupaki sehemu ambayo hamna maegesho. Je, huyu mama akinikuta pale ananitoza ushuru au vipi?
Asante, karibu.
Kama ilivyo kwenye gari, ukiwa hautochajiwa, lakini ukija kwenye maegesho ya barabara ukakutana na yule collector anayeskani, atakuskani na utalipa shilingi 300.
Asante sana. Nyuma baada ya hapa kuna.
Kwa majina naitwa Alexander Lucas Dunia Alfani, ni mwasisi wa umoja wa waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza. Swali langu kwa mtu wa TARURA ni kama vipengele A na B. Kipengele cha kwanza, nataka nifahamu kwamba TARURA yenyewe ndio imeingia in deep moja kwa moja kukusanya mapato kwa mmoja wa waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza kwa maana ya bodaboda, au wana wazabuni wao ambao wameingia nao kuwauzia tenda kwa maana ya kukusanya haya mapato. Kwa maana ya kwamba hawa watu wanatuhakikishiaje, je, wako katika kama wameingia tena na hawa wazabuni, je, wanatuhakikishia watu sio wasumbufu? Kwa sababu kuna kuuza tenda, ukauza tenda kwa mtu ambaye ni msumbufu kuja kusumbua hawa watu. Na kama ni wao, kama wao TARURA watakusanya haya mapato, wamewapa semina wale watu ambao ni collectors, wamewapa semina namna gani ya kukusanya hizi pesa kwa hawa bodaboda, maana changamoto ya bodaboda inafahamika na changamoto ya hawa wanaokusanya ushuru inafahamika. Tumekuwa tukiona malumbano mbalimbali huko kwenye mitaa na kadhalika. B, kwa sababu TARURA ni vijijini na mjini, kwa nini iwe tu mjini peke yake kukusanya haya mapato? Kwa sababu bodaboda tuko sehemu nyingi sana. Ukienda Buhongwa wapo, ukienda wapi wapo. Kwa nini mjitenge sehemu ambapo ni center tu? Na je, hamuoni kama mnapoteza mapato mengine ambayo yako nje ya mji, na nyinyi mnasema ni vijijini na mjini, au kula mtozi?
Asante sana. Karibu.
Ndio, kuna namna mbili tunaweza tukafanya tukikubaliana hapa. Namna ya kwanza ni kumpa yule collector shilingi 300 akakutolea receipt. Au namna ya pili, wenye viti mkatusaidia kukusanya zile pesa kama mnaamua kwa wiki. Kutakuwa na mtu maalum ambaye nitamwambia atakuwa anapita kwenye vituo, anachukua hizo pesa na kuwatolea control number, na ikishalipwa pale pale anakupa receipt yako. Kwa mwenyekiti anaweza kutusaidia kukusanya hizo pesa na tukazifuata kwa mwenyekiti, tukalipa control number moja kwa moja ikawekwa kwenye simu, control number inatolewa, inalipwa kwa pikipiki zote zilizokuwa kwenye eneo lile. Hiyo itakuwa ni vizuri zaidi na itaturahisishia kazi. Kwa hiyo tutajua kwamba kituo fulani bodaboda kwa wiki hiyo zote zimeshalipiwa. Lakini kuna swala la
Wakisha tuwekea vibao watuambie tunataka tulipe, kwani 300 kitu gani kwa wiki buku jero, ili tusifukuziwe. Lakini kama mnatueleza sasa hivi tuanze kwanza kwenye mfumo tuseto, wakati huo mnakuja kutusaidia. Mimi kama mwenyekiti kwenye kanda yangu hii nitakuwa nyuma na wanachama hawezi kuwa mbele.
mwenyekiti, naomba niseme kitu hapo.
Nikuombe tu dadangu, mtusikilize na sisi ndio tunatoa fedha, na hata pale hatuna maegesho.
No.
Sisi tuwahi kulia na gari ya mtu inapaki pale tunakopaki, tunapaki barabara na halipi parking. Ni ujanja ujanja tu unafanyika. Sasa kama mnatutoza hela tuko barabarani, mtu ameziba gepo, maana yake nini? Kwa mnapokuja kututaka tulipe, mtuhurumie pia na sisi tunatoa fedha, mjue tunakopaki ni barabarani, lakini yale maeneo mtu anakuja anafanya makusudi, anaweka gari na huwezi kumgusa, na tukija kwenu hamwezi kuja kuhimili kutusaidia, maana yake tunapambana wenyewe. Lakini mkiturahisishia kwamba bana bodaboda wa Mwanza wamesema wako tayari kulipa maegesho, lakini wanachotaka kwenye ile maegesho wekee vibao. Hatusemi mkihitaji ile maeneo hatutatoka, tutatoka mkihitaji, lakini wakati huo tunajua wakati tumeweka vibao tutajua hapa hata kama mtu mwingine. Sisi kuskaniwa tukalipa, tuko tayari dadangu. Ukakasi uko wapi? Mbona hata kesho tu tutalipa.
Nimekuelewa.
Nakushukuru mwenyekiti.
Naomba niseme kitu, naomba mnisaidie hapo mwenyekiti.
Swala la kibao, nikisema nitengeneze mimi bajeti mpaka itoke itachukua muda. Naomba nisaidie kitu. Nipe orodha ya vituo ambavyo tuanze na vituo vichache kama 50 hivi, unitengenezee vibao, alafu nikuelekeze jinsi namna ya kuviandika. Tuangalie kama Rwagasore tunaviweka wapi na tunakuwa na pikipiki ngapi.
Swala la vibao dadangu lisikupe shida.
Utatengenezea.
Hawa viongozi hawa wanafahamu, tutavitengeneza wenyewe, hakuna shida.
Nitaka ni
Sisi tunachotaka wewe uje na timu yako useme weka hapa, weka hapa, tuweke nini, tukimaliza tuanze kufanyaje?
Useme hapa pikipiki. Hilo limeisha.
Ndio maana yake.
Hilo limeisha. Hilo linawezekana.
Asante. Pikipiki.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.